Kwa hiyo kazi umefanya.
Hii ni baada ya viongozi hao kuwakuta vijana hao wakikata matawi na baadhi ya miti katika sehemu hii ya kipekee iliyotengewa wana maskauti.
Hapa ya Scouts.
Mpaka kwa uwanja. Tulipofika katika sehemu hii iliyopandwa miti, tulikuta matawi yakiwa yametapakaa huku vijana hawa wakiwa wanaendelea na kazi yao walioagizwa kutekeleza na chifu wa eneo hili.
Now, hii matawi inatolewa. For what case? Ah, chief.
Cha kushangaza ni kwamba baadhi ya miti hii iliyokuwa imefichwa katika sehemu tofauti ilikuwa na shughuli mbadala, kando na madai kwamba ilikuwa maficho ya wahalifu.
Na wameweza kukata miti mingi mno ya dhamana ya maelfu. Na tulipojaribu kuhoji wale vijana ambao walikuwa wanakata miti hii, la kushangaza ni vijana wa kazi mtaani. Na tunashangaa ni mbona vijana wa kazi mtaani wanaweza tumika na chief wa eneo hili kuja kukata miti on a private land.
Miti yenye dhamana ya zaidi ya shilingi 100,000 ikiwa imefichwa chini ya matawi hayo.
Yeye alikuwa anafanya kazi hii kutumia kifua na si vizuri sana, kwa sababu hii kiwanja ni ya vijana na ni ya scouts, ambapo wanatakana kutumia kiwanja hiki ili kuweza kufundisha, kutrain vijana kwa mambo ambayo itawasaidia kwa maisha yao ya baadaye.
Kulingana na wasimamizi wa chama cha maskauti, miti hii hutumika kutoa mafunzo ya uskauti.
Yule chief ambao tulimpata hapa ambao aliambia vijana wakate miti, hata yeye anasema kwamba tulikata kwa sababu hii shamba ni shamba la serikali. So kama ni shamba la serikali ni lazima ukate miti, na venye president amehimiza kwamba tuweze kupanda miti.
Kwa sasa wamemshtaki chifu huyo katika kituo cha polisi cha Kiambaa.
Tunasema ya kwamba tutapanda miti zingine na pia tutachukua hatua zaidi.
Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.